Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, leo tuna sura ambayo kama wewe ni mwana mitandao na uko karibu sana na social media za Kitanzania unaweza ukawa unamfahamu vizuri kabisa. Moja kati ya kina dada maarufu sana katika upande wa muziki, uigizaji, lakini pia ni msema kweli vile vile. Anaitwa Dalila Oman. Inawezekana ukawa unajiuliza kwa nini Hatua tupo hapa leo, tumemtembelea nyumbani kwake, ana mengi ambayo tutazungumza naye. Ni mdau wa muziki huyu, lakini anafahamu mengi sana yanayoendelea katika ulimwengu huu. Tutapiga naye story mwanzo mpaka mwisho. Unajua ni kwa nini alimpondea Harmonize na leo ana nini cha kuzungumza kuhusu Makonde? Tutapiga naye story hapa. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kutufuata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Dada Dalila Oman, mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh, kwema?
Kwema kabisa.
Moja kati ya kitu ambacho naweza nikakizungumza kwako na hakikwepeki ni kwamba umependeza sana. Nini siri ya wewe kung'aa na kupendeza kila mara?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio anayenifanyisha mpaka napendeza. Kwa kazi zangu ambazo nafanya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina kumshukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Unadhani nini sifa ya Dalila ambayo unasema likitajwa tu jina la Dalila inamfanya awe maarufu sana kwa sasa? Je, ni kuchamba watu au sanaa yako zaidi?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, jina la Dalila ni kutokana na kazi ambayo nilienda kufanya kazi Oman hadi kulala na mbwa, na ndio maana nikaitwa Dalila wa Oman. Hakuna Dalila mwingine tena, ni mimi hapa. Labda Dalila utakuta Dalila ni watu wa Oman ndio wanaitwa Dalila, lakini kwa Tanzania nadhani mimi ndio Dalila wa kwanza katika media hizi. Yeah.
Na vipi, haikukuletea changamoto sana ile story? Hakuwahi kukutafuta mmiliki? Maana najua zilienda nyingi sana na ulienda kuwa maarufu sana. Haikukuletea matatizo kweli?
Kwa kweli iliniletea matatizo kidogo, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu alinipambania kutokana na vitu ambavyo nilivyoongelea ni vitu vya ukweli. Na kama vitu vya ukweli, hata ukiangalia katika mitandao unakuta mtu analala na mbwa au mbwa anamlambalamba binadamu. Sasa wakaja wakalitafakari lile jambo, wakajua kumbe ni kweli ili jambo ni la lipo. Na kikubwa ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, interview ya Oman ndio ilonifanyisha mimi mpaka kufika mbali au kujulikana, na sitomsahau Fox TV, yeye ndio kanifanyisha mpaka kufika hapa.
Okay.
Nilifanya kazi Oman, nipata tabu sana mpaka kurudi kwetu Tanzania, na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi niko fit. Yeah.
I see. Labda kabla tujaenda moja kwa moja kwa Makonde, ningependa tustiki kidogo kwenye hiyo story. Kama ulipitwa na hii, ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ni Dalila Oman ambaye alikutana na changamoto nyingi sana baada ya kwenda nje, basically katika nchi ya Oman katika kufanya kazi za ndani, lakini aliyomkuta ni kama alivyokuhadisia kwa ufupi hapo. Ilifikia hatua analazimishwa mpaka kulala na mbwa na aliyekuwa bosi wake huko. Nikirejea hapo hapo kwenye story yako ya zamani ambayo kiuhalisia si nzuri sana, lakini naamini iliifunza jamii kwa kiasi kikubwa sana. Wangapi walishawahi kukushukuru kwa kuelezea maana matatizo ambayo yanawakumba baadhi ya dada zetu, kaka zetu nje, wengi huwa hawayasemi?
Kwa kweli watu walionishauri ni wengi sana na kunipigia simu, Dalila tunaomba utupe ushauri, hasa wanaofanya kazi za ndani. Walikuwa wananipigia simu ni wengi, ni wengi, ni wengi, na nikawa nawapa ushauri wasiache kufanya kazi za ndani. Ya, kuna wa mabosi wengine wana roho nzuri, kuna wa mabosi wengine ndio hivyo kutokana na mtu alivyolelewa, ushanielewa. Lakini kwa upande wangu kwa sasa hivi watu kwanza wanaogopa serikali. Wakimfanyia mtu ubaya anajua kwamba nikifanya kitu hiki lazima sheria itafuata mkondo wake. Sasa kwa sasa hivi mimi nasema hata wale wanaofanya kazi Oman wakaze buti kama Dalila nilivyokuwa nimekaza buti. Na imani mpaka marafiki zangu wengine wananipigia simu, Dalila da, ushauri uliotupa aisee, Mwenyezi Mungu akuweke na akupe mwisho mwema. Kwa kweli nashukuru sana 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 sana. Nimepitia shida ni kubwa sana, lakini nimejifunza. Nimejifunza kutokana na nini na makosa mpaka hapa nilipofika. Na hapa Tanzania kwa Tuseme nilitoa interview ya kwanza Dalila wa Oman, lakini nilikuja kuona media ni nyingi sana wamefanya. Nakumbuka kuna mdada wa Singida naye walimhoji kufanya interview, akaniiga Dalila wa Oman, wakachukua Estira akawa anaendesha, lakini bado nilikimbiza.
Ni watu, na maana ilifikia hatua watu wakatumia story yako kuwavisha wengine.
Yeah, nilifungua watu ni wengi sana, niliwafungua watu ni wengi, ni wengi, ni wengi vibaya sana. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yaani hata ukiangalia mtu, yani hapa katikati mtu akiongea interview unasikia ya Oman. Akiongea kitu kidogo ni Oman, lakini mwanzilishi ni nani? Dalila Oman. Nilikuja kuwafungua masikio watu ni wengi, ni wengi, ni wengi vibaya. Ila ndio yani nilikubali, kwa nini tuteseke katika kazi za ndani?
Kubali kujivika mabomu.
Kwa nini tunaumia katika kazi za ndani? Sio kazi za ndani tu, sehemu yoyote unapoenda kufanya kazi kwa mtu, yani nenda na lengo lako hili moja, kuwa na msimamo. Ukishakuwa na msimamo, wallahi Mwenyezi Mungu anakufikisha pale unapohitaji. Lakini nilikuwa na subra, unajikuta yani vitu ambavyo nilikuwa napitia kwa kweli ni vizito sana. Nikaja nikarudi, niliporudi Tanzania mambo yakawa yanaenda hivi vile. Ya, interview nyingi sana nilizozifanya, nashukuru Mwenyezi Mungu, na bado napitia changamoto na bado najifunza na vitu ni vingi sana. Yeah.
Nikisalia hapo baadaye utanipa maoni yako kwa dada zetu ambao wanasema mi bora nikafanye kazi nje, nyumbani pamenichosha. Utamalizia mwisho. Lakini hapo hapo saizi nakuona unafanya sanaa, unaimba, unaigiza. Mimi nianzie hapo. Baada ya umaarufu uliopata baada ya interview ndio ulikushawishi kuingia kwenye muziki au una kipaji hiki tangu muda mrefu?
Kwa kweli kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tangu nikiwa shule. Yaani mimi nilikuwa ni band master, nilikuwa ni muongozaji wa kuimba. Yaani nikajikuta tu marafiki zangu wengi ni wasanii, kina DJ Mark, kina Sagasumu. Yaani Wakongo wale ni marafiki zangu wakubwa sana. Na ndio maana sitomsahau Full Tank. Full Tank ndio mpambanaji wangu mpaka mimi kujulikana, mpaka kwa kina Foxy, mpaka we bila Full Tank nisinge kujua. Lakini Full Tank ndio alosababisha mimi mpaka kufikia hapa nilipofikia. Sitosahau, namwombea Mwenyezi Mungu afike mbali na Mwenyezi Mungu amkinge na husda za watu.
Ilikuwaje? Yeye ndo alikushawishi umuingie kwenye sanaa?
Full Tank yeye, nadhani kuna mtu ambaye anaitwa Spince, kama unakumbuka alishawahi kuimba na Alikiba. Yule ni besti wangu sana. Yule ndio alioniunganisha mimi na Full Tank mpaka kufikia hapa. Spince nilikaa naye akampigia Full Tank simu, bwana mimi na rafiki yangu anaitwa Dalila, naomba umsaidie. Kwa kweli yule Full Tank aliniita, nikafika hadi nyumbani kwake. Mama Irene akanipa chakula, nikala, tukaendelea na mastori, akaniambia nionyeshe picha zako, mimi nikamuonyesha, akaniambia vizuri sana. Tukaanza sanaa ya uigizaji. Nakumbuka kwanza sanaa yangu ya kwanza nilienda huko Chanika ndani ndani, nililala kama miezi miwili kambini. Nilikuwa na kina Gondo Msambaa yule. Hiyo ndio movie yangu inaitwa Batu Batu tu Batu. Ile nayo sijui iliendaenda vipi, mimi nikawa nilivyorudi nyumbani sikuifuatilia, kabidi nikae kwanza nitulie, nitulize akili yangu. Sasa nilivyokuja tukaanza kuigiza na kina Full Tank, na kwa kina Full Tank nikaona kila ninachokifanya sielewi. Siku hiyo nimerudi zangu kutoka kuigiza vibonzo. Tulifanya vibonzo, nilipomaliza kufanya vibonzo vile ikabidi sasa rafiki yangu DJ Bake akaniambia, Dalila, kwa nini tusiimbe mziki? Siku hiyo tulikaa pale nyumbani kwangu, tulivyokaa, yani nashangaa mtu ukiwa na kipaji. Na zani na nani huyu na DJ Mark aliandika wimbo wa mapenzi. Alichora mara moja pale. Nikashukuru Mungu, siku zikaenda nikatoa. Kwa kweli DJ Mark ananipambania sana. Yeah.
Hongera sana. Katika hii story binafsi napata kitu kwamba regardless what kind of things unavipitia kwenye maisha yako, hutakiwi kukata tamaa. Kutoka katika mapambano nchi ya ugenini mpaka anarudi nyumbani anaendeleza sanaa yake. Kwa ambaye kwa mara ya kwanza anakutizama, unaweza kupata shabiki mpya leo. Anakupataje katika mitandao ya kijamii na nyimbo zako zinapatikana wapi dada?
Nyimbo zangu zinapatikana YouTube. Ukiingia YouTube kwanza, kwa kweli Sitodanganya, nyimbo sio nyingi sana, lakini interview ndio nyingi sana. Ukiandika Dalila Omani upo na mimi. Yaani ukiandika tu nini wapi YouTube Dalila Omani unamkuta, lakini ukienda Instagram ukiandika Husna Belum unanipata.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Anaitwa Husna Belum aka Dalila wa Oman. Ni muhimu kusapoti vitu vya kwetu, mfuate huko ukitaka kupiga naye story, ushauri, lakini pia kuna namna unaweza ukataka kufanya naye kazi, mfuate Instagram kwa majina aliyokueleza pale. Hii ni Hatua TV with you everywhere.